Unapokuwa umeamua kuwa mwema, hebu kuwa mwema kwenye mambo yote. Usio unafanya wema kwa nia au kwa kusudio la labda tu watu wakuone. Hapana, hapana, hapana. Sisi kama sisi hatuhitaji fedha, tunahitaji tu uhuru wa kuwa tunataja Mungu.
Shukuru kwa kunikumbuka mimi nisiyofaa. Nawashukuru mno wapendwa. Nawashukuru, nawashukuru wapendwa, sina mengi mimi nikushukuru.
Upendo, uwajibikaji tumevionyesha hapa. Mambo yamekuwa ni mazuri. Binti au mtoto anaitwa Esther, ana umri wa miaka 8. Ameweza kupata kiti ambacho kitamsaidia kutembea, nazungumzia wheelchair. Lakini vile vile wananchi wamejitokeza kwa wingi kushuhudia tukio ambalo limeweza kutokea hapa. Shukrani za dhati ziende kwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani kuweza kufanikisha kumpatia mtoto huyu Esther kiti cha kuweza kumsaidia katika kutembea. Mambo ni mazuri katika wilaya ya Rungwe, mambo ni mazuri katika kijiji cha Ilolo. Tunakushukuru sana, endelea kuwa na sisi kufuatilia katika swala zima la upeperushaji wa bendera yetu. Baki na sisi.
Kuna maeneo ya wazi wamepola mengi ambayo hawana haki. Leo wameenda sai mpya, wameandika nyumba za watu usiku, bomoa. Na Tulia yuko hapa, anataka kutufanya nini Tulia Mbeya mjini? Yeye ni nani? Hii nchi ipo, ataondoka, ataiacha. Kama anatumia vyombo vya dola kutishia watu, hatutakuwa tayari. Wale watu pale tunataka wapate haki zao. Wako 120, kesi mahakamani ilikuwa ni watu watano, watu 115 tunatafuta haki yao na tutaipata. Kwa hiyo tuko tayari, na hili nimeona nizungumze, lakini nawaalika vyombo vya habari, nataka muhakikishe mmefika Jumapili kwenye mkutano wa hadhara ambao tunategemea kwenda na kero za mkoa wa Mbeya. Hata kama watakuwepo wengine wa kero zao wamefanyiwa huko waje, lakini kwa Mbeya mjini yapo maeneo ambayo tunataka tuyazungumze, yako wazi sana. Ukienda mpaka Iziwa huko wamepola maeneo yako kibao.
Ya katikati ya vilio, malalamiko, kero na mambo mengi ambayo wanambeya tunakuwa tunalalamika, mbunge wa Mbeya mjini na rais wa mabunge duniani ambaye ni Mheshimiwa Tulia Ackson anajitokeza na kuposti video ya kutoa msaada wa wheelchair moja kwa mtoto. Simaanishi kwamba alichokifanya sio kitu kizuri, ni jambo zuri na tunamshukuru. Ni jambo la ubinadamu, ni jambo la kugusa mioyo ya watu, lakini tunaongea ili kumkumbusha asiwe anashughulika na kero moja au asiwe anafanya vitu kana kwamba ni kwa maonyesho. Ajaribu kugusa au kufanya vitu na kwa watu wengine pia ambao tunalalamika, kwa sababu leo hii tunaweza tukawa tunazungumzia swala la kuwa tunaminywa uhuru wa kuabudu au kuwa mamlaka zinaingilia shughuli zetu za ibada, na huyo ambaye ni mbunge wa jimbo letu akawa ni mtu ambaye hashughuliki sasa na kile ambacho nakilalamikia. Sasa unapokuwa unafanya kitu fulani kwa mtu ni jambo zuri, lakini watu ambao wanakuwa sasa huku nje wanalalamika, wanakuwa wanakuona ni kama mtu ambaye unaingia kwenye orodha ya watu ambao ni kama wanafanya maonyesho wakiwa na makusudi labda ya kupata kura za watu labda 20, 25. Njia rahisi ya kuepuka hayo ni kushughulika na kero za watu wote. Tunavyokuwa tunaongea labda Mbarikiwa amefungwa, hizo nazo ni miongoni mwa kero. Kwa hiyo unajaribu kuziangalia na hizo na kujua kwamba ni kwa namna gani utashughulika na kero hizo au ni kwa namna gani utasuluhisha hayo unavyolalamika labda kikosi kazi tumefungiwa kuabudu. Ni kweli kwamba wewe sio serikali, ila wewe ni mwakilishi Wananchi ambao tuna haki ya muhimu ya kufanya ibada. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba unavyokuwa umeamua kuwa mwema, hebu kuwa mwema kwenye mambo yote. Usio unafanya wema kwa nia au kwa kusudio la labda tu watu wakuone. Hapana, hapana, hapana. Sisi kama sisi hatuhitaji fedha, tunahitaji tu uhuru wa kuwa tunataja Mungu. Tutaje Mungu kwa uhuru bila kuingiliwa na mamlaka. Ndivyo ibara ya 19 ya katiba inavyotuambia. Lakini ikiwa serikali inashindwa kulinda ibara za katiba, basi wewe ambaye unakuwa ni mwakilishi wa wananchi, jaribu kulinda hizo ibara ili tuweze kwenda pamoja. Vinginevyo huo unaweza ukawa ni wema wa kujionyesha kwa watu. Amen.